Pole sana kwa niliyokufanyia.
Ila samahani.
Sio mbaya kujuana, mimi naitwa Juma.
Oh, nimefurahi sana kukujua. Naitwa Shani.
Karibu sana. Tunaweza kuwa marafiki.
Sio kwa ubaya lakini kuna urafiki wa mwanaume na mwanamke kweli?
Ah, mbona unaniuliza hivyo?
Nimetangulia kusema sio kwa ubaya. Kiupande wangu napendelea kuwa na marafiki wa jinsia kama yangu.
Mwangu, urafiki mzuri ni wa wale watu wenye jinsia tofauti.
Okay. Ila hapo ulikuwa umefuata nini? Maana sijawahi kukuona maeneo haya.
Natokea mtaa jirani. Nishapita haya maeneo na sijawahi kuona kabla.
Hello. Eh, niko kwenye bustani. Haya, na
Ila
Nani sana? Kaka, mbona haupo sawa? Una nini?
Wewe acha tu dada.
Niambie, naweza kusaidia.
Kweli
Kweli, niambie.
hivi juzi nilikuwa harakati zangu za kutembea, nilipata na msichana mmoja mrembo kule bustanini, na nilitokea kumpenda kweli.
Wapi? Kaka, nafikiri nitakuwa kumpenda ndio uwe na mawazo kiasi hiki.
Tatizo ila hajui kwamba mi nampenda.
Kwani hujamwambia?
Hapana, hata namba sijafanikiwa kumwomba.
Na jina ulimuuliza ama?
Naam, nilifanikiwa kumuuliza jina. Aliniambia anaitwa Shani.
Ah, msichana mfupi mwenye rasta hivi, namjua.
Kweli?
Kweli?
Unajua anakoishi?
Sijui, ila naweza mpata.
Tufanyaje sasa dada? Moyo wangu katulie.
Usijali kaka, acha nitamjulisha kuhusu hilo.
Tafurahi kweli.
Usiwe na shaka, nitamwambia. Za muda nzuri. Mungu ni mkubwa, ameweza kutukutanisha tena leo.
Milima ndo haikutani, lakini binadamu
Ni kweli unapendeza Isei, ni kama shemeji anakutunza vizuri eh?
Ushaanza umbea wako na uso.
Umbea gani huo?
Shemeji yako tuliachana.
Sababu ya kuachana kisa na maana ni nini?
Alishindwa kuvumilia chombo.
Ah, dada
Vipi, kakako yupo?
Yupo, alishamaliza masomo yake.
Alioa ama yupo mwenyewe?
Ah, yupo mwenyewe tu.
Aya, ukifika nisalimie.
Ah, mbona tuandike mate beste?
Unamaanisha nini na huyu?
Twende ukamsalimie mwenyewe.
Kwani nyumbani sio mbali?
Ah, ni mbali.
Nisalimie tu, nitakuja kumsalimia tu.
Ila kuna mahali anapenda kupunga upepo, sio mbali na hapa.
Basi twende nikamsalimie.
Haya basi twende.
Hey, yo, Tron. Kuna mtoto fulani anaitwa Zabibu, mnamjua huyo nyi? Hatumjui. Mtoto fulani vimtaratibu, yani ni kweli hamumjui? Hatumjui. Muda mwingi anakaa darasani akijisomea, kimomba jibu akunyimia na kwambia tungojea. Ni mtiifu Zabibu, wala hana kiburi Zabibu, acha wazazi ni wasifu Zabibu, wamempata mtoto mzuri Zabibu. Mtoto mzuri yule mwenye sifa njema nyumbani. Mtoto mzuri asifiwe mabaya nyumbani. Mtoto mzuri asifiwe kwa ugomvi jamani. Napenda niwe kama ye, naonaje ni muige na mimi. Mfano, tuige mfano, mfano, tuige mfano, mfano, tuige mfano, mfano.
Ah, Juma.
Karibu.
Siku nyingi.
Salama sana. Umepotea kweli.
Mimi niko. Sema maisha kusikilizanga na marafiki.
Ah, nimefurahi sana kukuona.
Haya dada, basi tutakutana baadaye.
Pia mimi.
Vipi shemeji?
Shemeji yako yupo?
Sikia ulioleka.